Court. Mtukufu hakimu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kesi ya fumanizi iliyotokea tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024. Bila kupoteza wakati, ningependa kumleta mshtaki pamoja na mshtakiwa.
He? Karani, una uhakika hii kesi ambayo umesoma na huyu mshtaki ni sahihi?
Naam. Ni sahihi mkuu.
Mbona kesi nimeisoma vizuri sana na nikagundua kwamba mshtaki amepigwa sana. Yaani mshtaki nimeona kwamba amevunjwa miguu, mikono. Niliona kwamba hawezi hata kutembea. Binti anaingia anatembea kabisa vizuri. Au ndo wale ambao huwa wanaumia ndani kwa ndani?
Ndugu hakimu, huyu ni mshtakiwa.
Eh?
Mshtakiwa huyo. Sasa huyu ndo mshtaki.
Kaa hapo baba. Kaa hapo. Hivyo pole pole pole. Kiuno, yep, ngoja nikilinde. Yep.
Karibu kwenye mahakama tukufu.
Asante.
Ndugu mshtaki.
Hawezi kuongea huyo. Hawezi kuongea huyo. Mimi ndio mtafsiri wake namsaidia kuelezea kesi yake ya shetani huyu mwanamke mbaya sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Na huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Edwin.
Sasa nitamuuliza yeye, atakueleza, utajibu.
Yaani mimi mtafsiri wake, wewe muulize, mimi nitakuelezea kila kitu kilichotokea kwa sababu ya huyu mwanamke. Mwanamke mbaya sana, mwana alifanya mpole lakini mbaya sana.
Order please.
Utapigwa na yeye, tulia, nyamaza.
Ndugu mshtaki, siku ya tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka huu 2024, ielezee mahakama hii tukufu ulikuwa wapi na kipi kimekufanya wewe kuwa katika hali kama hii?
Sawa. Okay. Anachokisema ni kwamba ilikuwa alfajiri katika mahangaiko ya mahusiano ya kimapenzi. Huyu bana unavyomuona ni mtu wa toto. Sawa kamuoa huyu mwanamke, lakini kidogo lazima uguseguse vitoto vya 2000 hivi ni vizuri.
Kijana, zingatia lugha mahakamani.
Ndio naelezea sasa afande. Nisuse basi, nisuse basi. Upate maelezo sasa. Ajielezee mwenyewe.
Hapana, asisuse, asisuse, endelee.
Endelea.
Huyu bana alikuwa amepata mtoto wa chuo. Mtoto wa 2000. Nikamwambia ndugu yangu Edwini, mambo ya iligo haya, mambo ya mchepuko huwa hayapelekwi nyumbani. Tafuta namna yote atakaroji ufanyaje? Uguseguse kule. Tulia sasa, utakuja upigwe, asikutetee sasa na wewe. Kilichotokea yeye ubishi. Oh, nyumbani kwangu mimi ni mwanaume, oh, mke wangu kasafiri. Sawa, amesafiri. Ndio huyo mwanamke wake. Imefika kaenda nyumbani, ile migusano gusana gusana, kati kati ya mgusano, kati kati ya mgusano katokea mashine ile. Hakutaka kuuliza chochote. Pap pap pap, chap chap kap chip dap.
Pole pole, pole pole.
Yule dada unayemuona yule ambaye amefumaniwa naye kitu cha 2000 kinaitwa Kimonika kile, kiko ICU. ICU. Hatari. Huyu ndo kapigwa kidogo sasa hivi kidogo kaachwa achwa, lakini yule unavyomuona hana masikio, hana meno. Yuko ICU anapumulia mpira. Usiniangalie. Usiniangalie.
Mshtakiwa, unaitwa nani?
Na naitwa Shamila.
Oh, tafuta vya kuoa na.
Shamila. Mshtakiwa Shamila, eleza mahakama hii tukufu tarehe 23 mwezi wa 11 mwaka 2024 ulikuwa wapi na unahusika vipi na hichi kilichomkuta huyu bwana?
Anahusika, anahusika.
Order please.
Naelezea ili asije akakataa. Wewe naye tulia kama ng'ombe. Uje nitakutonesa.
Ila Edwin unajidekeza wewe. Edwin unajidekeza wewe. Okay, mimi nimekubali mashtaka.
Yaani mashtaka nimeyakubali. Kuja nikwambie kitu ndugu Hakimu. Mimi huyu Edwin anijui. Edwin mtaani mgeni. Mimi naipenda Shengesha kwanza. Shengesha na maisha yangu. Udugu, si unajua mambo yetu Swahilini. Mimi Shengesha naipenda. Huyu bwana mgeni. Si unaelewa?
Udugu tena.
Huyu mgeni kaja kwenye mtaa wetu, kanishoboka. Mimi sijatongoza muda mrefu, wananiogopa mtaa mzima. Wananijua. Mimi Shengesha yangu dakika 2.
Usitishie mahakama wewe.
Anapotaka Oya.
Wewe hujaruhusiwa kuongea, nyamaza.
Oya.
Mimi sikuogopi, labda kwa nje, tukitoka nje.
Eh bwana eh.
Order in the court.
Eh bwana eh.
Nini?
Oya.
Unaona mnaonea kama ulimuonea mwanamume wako, mwanamke wako eti mwanamke.
Juma!
Nyamaza,
Naomba tuendelee.
Okay.
nyamaza.
Mimi huyu nimempiga. Mimi nimempiga, sikatai mashtaka. Lakini sio kwa mapigo yale anayozungumzia yeye. Edwin anajidekeza. Huyu anajidekeza kwa sababu kwenye mapigo yangu mimi huyu nikihesabu nimempiga mapigo 10, 12 hapa katikati.
Hajidekeza kafanya nini? Anajidekeza.
10, 10.
Huyu anaonekana mtu hatari sana.
Oya.
Kwa kweli anaanza kuniogopa.
Eh bwana eh.
Umeona?
Hii kesi.
Oya hello.
Ni kama kuna
Oya naongea mimi naongea.
Baba.
tunakusikiliza baba.
Da, oya baba au sio?
Nani?
I'm sorry. Nani huyu?
Nani mshtaki?
Dada Shamira.
Okay. Huyu Edwin kayakanyaga. Edwin mimi nimemfumania. Unayajua mapenzi. Unayajua mapenzi ndugu Hakimu.
Ndio mpige, ndio mpige.
Sisi
Ndio.
Order in the court.
Hey.
Huyo umeona uhalisia wake? Huyo sana uhalisia wake. Huo ndio uhalisia wake. Huo ndio uhalisia wake. Umeona? Uhalisia wake huo? Huo ndio uhalisia wake. Huo ndio.
Nikote maiki.
Umeona? Utapiga. Umeona mambo hayo?
Yes.
Umeona mambo hayo?
Ana ujasiri. Anakuja hadi kwa hakimu.
Shaelewa? Mimi nimempiga.
Ndio.
Mimi nimempiga.
Kabisa.
Shanielewa eh?
Ndio.
Mimi nimempiga. Alafu uwe mwanamke unasema mimi nimempiga, mimi sikutaka kumpiga. Mdomo, wanawake mdomo. Mimi sikutaka kumpiga, si unajua mdomo? Koncho kifanya mimi. Kwanza siende kwa huyo, nirudi kwa huyu. Huyu chululu wana.
Eh?
Chululu wana.
Hey.
Hey.
Yaani nilimtime.
Huna.
Nilimtime.
Ehe.
Nikaichuka. Nikaitema pa. Nikaisinya.
Au!
Unayo.
Sina. I will come back.
Juma. Juma, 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 Juma. Juma, sema sana
Juma.
Come back.
Juma. Juma.
Juma.
Nayo mimi.
Wewe unaongea.
Baada ya mahakama na wewe.
We.